Ambayo haijawahi kufikiwa ukanda huu wa CECAFA, kuanzia Ghuba ya Uajemi, nenda Sudani, nenda Somalia, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, Kongo. Mwanaume pekee aliyebaki kwa mashindano ya CAF ni Simba Sport peke yake, anapeperusha bendera. Sisi hawa wanaume, maana yake ni quality ya club, ya klasi ambayo tunayo ndio imesababisha yote haya. Sisi hawa, Mungu atupe.
Mchezo wametolewa kabisa katika mashindano, una lipi la kuambia?
Tunawapa pole, waendelee wakapumzike, waendelee kulala. Sisi tunajua jinsi ya kucheza. Wao walitubeza kwamba sisi ni mwaka robo baada ya kwenda quarter final ya CAF Champions League, robo finali mara nne mfululizo, unanielewa? Tumeenda robo finali ya kombe la shirikisho mara tatu. Jumla mashindano ya CAF tumeenda robo finali mara saba mfululizo. Hiyo ni rekodi ambayo hakuna klabu yoyote imefanya ukanda huu wa CECAFA. Wakatuita sisi mwaka robo. Wao imekuwaje? Mwaka jana waliingia robo finali, mwaka huu imekuwaje? Wao ni mwaka kundi. Kanyaga, gusa, kanyaga, rudi na Victown.
Labda nadhani Simba mmewazidi nini Yanga?
Tumewazidi kila kitu kuanzia maandalizi. Mnyama hana mpinzani. Sio leo, toka zamani. Mnyama hana mpinzani. Yaani sisi tumewazidi vitu vingi. Kwanza good management, uongozi bora wa mwenyekiti Mangungu, bodi ya wakurugenzi na mwenyekiti wa bodi na bodi yake, wajumbe wake. Umeelewa? Namna gani ambavyo Simba na address mambo yake, tumewazidi kabisa. Lakini tatu, maandalizi ya michezo hii. There is a formula on how to go through kwa hii michezo ya kimataifa. Sio na kwenda kwenda tu. Wewe umesoma. Kuna formula za kujibu maswali ya mtihani. Sio kila anayekesha mpaka asubuhi anasoma anafaulu mtihani. Unaweza kusoma kidogo uka understand zaidi, ukaingia kwenye mtihani ukagusa zile potential parts, ukafanikiwa kufanyaje kujibu mtihani vizuri, ukafaulu. Wenzetu Yanga hawajui. Ni mwanafunzi anayesoma sana ila hajui wapi mtihani unatungwa. Unaelewa?
Labda ukipewa ushauri ungependa kuwashauri nini?
Yes. Ushauri waje kujifunza kwa Simba. Yanga wanapaswa wachukue viongozi wao wote waje kujifunza kwa Simba Sports Club namna gani ya kucheza kimataifa soka. Sisi tuna rekodi, tuna miaka 4 hatujafungwa mechi ya nyumbani Benjamin Mkapa. Sisi ingekuwa jela ndio Yanga, wale jamaa tungepiga bao 7. Muda wote wale wala ulojo wamelainika muda wote wanatoka chini, tungepiga 7. Umeona leo wale jamaa shot on target, hamna shot on target hata moja.
Dr. Mo, nimeona unatafuta mwanasheria.
Yes, na masheria 6 mimi ambao nimewaandaa kwa ajili ya yule bwege mmoja ambaye jana amenishambulia, amefanya shambulio la mwili na akili yangu amevuruga. Nataka nimpeleke kwenye chombo, kwenye vyombo vya dola vya sheria, nikamfundishe awe na nidhamu ya kuheshimu utawala wa sheria. Nchi hii inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan ni nchi ambayo kila mmoja ana uhuru wa kutoa maoni yake, kila mmoja anaye uhuru wa kueleza hisia zake, kila mmoja anaye uhuru wa kueleza maoni yake pasipo kuvunja mipaka ya nchi. Anatokea mtu mmoja anakuja anapiga kibao. Mimi mara ya mwisho mimi kupigwa kibao, nilipigwa kibao niko darasa la pili,
Ndio.
wakati nimelamba sukari, mama yangu ndiye alipiga kibao.
Anakumbuka, nakumbuka.
Mama yangu mzazi alinipiga kibao wakati mimi ninalamba sukari darasa la pili, miaka 23 iliyopita. Leo mtu mmoja anaitwa Twalibu anakuja mimi ananipiga kibao.
Dr. Mo, yule aliyekupiga uwanjani unamkumbuka?
Ndio namfahamu, anaitwa Twalibu, ni mlinzi wa klabu ya Simba.
Ndio. Wa klabu ya Simba?
Yes. Wa klabu ya Yanga.
Klabu ya Young Africans.
Yeye
Pengine ungechukulia kama fair play kwa upande wako.
sio fair play. Hiyo nataka nimuoneshe mimi kwetu ni Kigoma. Nataka nimuoneshe kama kwetu ni Kigoma. Mimi ni Muha, ananizalisha mimi na hao wenzangu wa Kigoma. Nitadili naye ngadu kwa ngadu kuna vyombo vya dola kutaka haki yangu.
Umedhamiria.
Nimezamiria na atafungwa vibaya na atanilipa pesa nyingi kwa sababu brand yangu amechafua, ameweza kunizalisha mbele za watu.
Haijaisha mpaka iishe.
Nakwambiaje, nitamdai bilioni 500 ambazo hana. Utaniambia tukutane mahakamani.